Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Unaambiwa kwamba kwa jirani moto ukiwaka, wewe wakati unapambana kuuzima moto wa jirani yako, hakikisha na wewe nyumba yako haiguswi na moto, la sivyo utauzima wa jirani alafu nyumba yako itaungua. Hapa namaanisha kinachoendelea upande wa Simba, wanaopaswa kuwa na tahadhari zaidi ni upande wa Yanga. Mambo ni mengi, muda ni mchache, na hii ndiyo Bongo One Media. Kinachoendelea ndani ya timu ya Yanga na kinachoendelea ndani ya Simba ni vitu viwili tofauti. Upande wa Simba yanayoendelea ni mambo ambayo nadhani tunafahamu, ni vita huku na kule, migongano na migogoro mbalimbali. Lakini upande wa Yanga wao wanaendelea kufanya usajili mkubwa. Sasa tukutane msimu wa 2024/2025. Hawa wanalilia kocha mbovu, hawa wao wanasema labda refa katuonea. Sasa mambo ndio yatakao kuwa yanajiri. Hawa wanabeba makombe, hawa wanabeba mabegi kurudi nyumbani. Sasa hapa lazima tutofautiane. Simba kuna migogoro, Yanga wao kuna furaha. Jambo ambalo linaendelea kwa sasa ni kati ya tajiri wa Simba Mohamed Dewji pamoja na baadhi ya viongozi wa bodi ya wakurugenzi pamoja na upande wa wanachama. Farhan Alakiam amekuja akimuelezea Mohamed Dewji na yanayoendelea ndani ya Simba, lakini pia akaja kuwaelezea viongozi wengine wakina Mangungu ndani ya Simba na yale yote ambayo yanaendelea. Mimi sina mengi zaidi ya kukujuza yale yote ambayo yanaendelea ndani ya Simba. Kilichomuondoa Babla, kinachomfanya Mangungu alaumiwe, kinachomfanya Saim Try Again alaumiwe ni nini, kinachojiri na nini mwisho wake, na ni wapi wananufaika na mambo yakoje? Basi nisikilize mwanzo hadi mwisho. Tukianza na sakata la Mohamed Dewji iko kama ifuatavyo. Huyu anasema hivi: nitakuwa tayari kuomba radhi mara 10 kila siku kwa muda wa miezi 10 kama mtu atakuja na majibu tofauti ya hichi ninachokiandika hapa muda huu. Nitakiri kuwa nilifeli kwenye research yangu kama ni tofauti na hichi ninachokiandika. Simba ndiyo klabu yenye kikosi ghali zaidi. Sasa hapo naomba hapa tuelewane vizuri. Anasema kwamba Simba ndiyo klabu yenye kikosi ghali zaidi Afrika Mashariki kuliko timu nyingine zote, nikimaanisha ada za usajili wa wachezaji, mishahara na bonasi zake zote. Simba anaongoza kwa ukanda huu na ndiyo timu yenye bajeti ghali zaidi. Ukitaka kuamini, uliza ada ya uhamisho za wakina Lameck Lawi, Jobe Omal, hawa international wote na loko, ndio utaamini. Ulizia hata kwa hizi club ambazo zinawauzia Simba wachezaji ama mawakala wanaofanya nao biashara, utaamini ninachosema. Wengi hupiga kelele kuwa tajiri Mo hatoi pesa, ila ndiyo mfuko wake wanaosukuma pesa na hizi sajili kufanyika, kwamba mfuko wa Mo ndio unaosukuma hizo pesa za usajili kufanyika. Ni rahisi sana kusikia Simba wametoa milioni 100, milioni 200 hadi milioni 300 kwa mchezaji fulani, ambapo wote mnaweza kushika midomo. Tajiri amekuwa akitoa pesa kila inapohitajika kwa usajili. Nadhani hapo imeeleweka. Anaendelea tena hivi: Dewji ni mwepesi sana kutoa hizo pesa zinapohitajika. Changamoto ni wahusika kwenye macho ya usajili. Changamoto ni swala la kiufundi. Je, wachezaji hao wanahitajika? Je, kuna watu kati wengi? Ninachofahamu hapa ndipo tatizo lililopo. Dewji hana mkono mfupi, ila changamoto ni wataalam na watu wa chini yake. Ukichunguza kwa haraka, Simba haijawahi kuwa na shida na pesa wala bajeti, ila shida ni miundombinu ya huo mzunguko au mzigo kutumika. Kuna kitu hakipo sawa sehemu. Farhan Mangungu Jiala. Lakini pia akaendelea kwa kumposti Mangungu na kuandika hivi: huyu mzee wangu mnamuonea tu bure, kwa kuwa operesheni zote za klabu hazipo upande wake, bali upande wa mwenyekiti wa bodi na CEO. Sasa hapa tukiangalia mwenyekiti wa bodi hapa ni Saim Try Again, kwamba Mangungu analaumiwa bure ambaye ni mwenyekiti upande wa wanachama, lakini hapa anamaanisha anayestahili kulaumiwa ni Try Again ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi pamoja na CEO ambaye yeye anakuwa pia upande wa wakurugenzi, yani mtendaji mkuu wa klabu. Huyu Mangungu Kwenye kikao cha bodi anaingia kama mjumbe upande wa wanachama. Ni mwenyekiti wa Simba ndiyo, ila kwenye bodi hana nguvu ya maamuzi. Mzee Mangungu anasalia kama kiongozi mkubwa, ila ceremonial tu. Kwenye hafla kubwa anakuwepo kwa ajili ya protocol, kwa kuwa bado sehemu ya Simba ni wanachama na ndiyo majority shareholder ambao shareholder. Naomba hili tuliweke sawa, kwa kuwa operation zote za club hazipo chini yake. Hata uende wewe pale au niende mimi, utasalia kuwa mjumbe tu ndani ya bodi ambapo maamuzi hufanyika. Nguvu ipo kwa mwenyekiti wa bodi na mtendaji mkuu. Sofa Mangungu kwenye huu upepo mtasema kwa kuwa ni mwenyekiti wa Simba Sports Club, ila kiuhalisia hana makosa. Ni vyema kupitia vyema katiba ya Simba kabla ya kumbebesha mzigo Mangungu. Kuna ukweli mnaukimbia, na ndiyo maana Dewji anataka wajumbe wa upande wake wawajibike. Huo ndio ukweli, kwa kuwa wao ndio wamefelisha timu. Tunaendelea lakini tunaendelea. Na mzee wangu Mangungu, kuna namna tu kama wanachama hawana imani basi wape hitaji lao, upishe club kama hawana imani, ama itisha mkutano mkuu wa dharura ili ufahamu mwelekeo wa wanachama ni upi. Sio sahihi sana kuketi kiti ambacho watu hawana imani na wewe. Yaani huyu anamuomba Mangungu ajiudhuru, na Mohamed Dewji anaomba Salim Try Again ajiudhuru. Sasa Salim Try Again ni kama anagoma, Mangungu naye anagoma. Hili ndo jambo lililopo na ndo linalozungumzwa. Yaani watu wengi wanaonyesha hawana imani na Mangungu na kumhusisha anashirikiana na watu wa Yanga, na wakisema naye anafelisha timu, lakini huyu anamtetea kwamba huyu kuna mambo ambayo yanabidi yaamuliwe na bodi ya wakurugenzi pamoja na mwenyekiti wake na CEO, sio Mangungu. Sasa kama wale ndio wanahitaji kuwajibishwa, sasa kwa nini atajwe Mangungu? Lakini pia ukija kwa upande mwingine, naye kama watu hawana imani naye basi achie ngazi. Na ni nini kilimuondoa Barbara ndani ya Simba? Haya yote ni yale yanayoendelea ndani ya migogoro ya Simba. Tuone kilichomuondoa Barbara. Moja kati ya sababu moja wapo ya aliyekuwa CEO wa Simba Barbara Gonzalez kuondoka Simba ni utofauti wa mtazamo, ideology, namna gani ya kuiongoza Simba yenyewe. Yeye aliamini njia za kupita na mwandamizi mmoja aliamini njia nyingine. Yeye alikuwa na njia yake na kuna mwandamizi mmoja alikuwa na njia zake. Je, ni nani? Basi utamjua. Wakashindwa kukutana katikati ili timu isonge mbele. Mara zote mwenye usahihi kwenye mambo huwa hapendi malumbano. Yeye akaamua kuachia meli iendelee na safari yake kwenye njia hiyo ambayo mwandamizi huyo ndani ya bodi aliamini ni sahihi. Hivyo ni ngumu yeye kurejea wala kufikiria, kwa kuwa hakuna kilichobadilika na mwandamizi bado yupo. Yaani sio yule yule anayefelisha Simba bado yupo, ni ngumu baba ya kurejea. Sasa ni nani? Ndio tunaenda kumtazama. Sasa kufahamu njia ni sahihi ama sio sahihi ni kuitazama Simba ya sasa ipo wapi, nani alikuwa sahihi kati yao. Majibu baki nayo na tusubiri wapi mwandamizi ataifikisha timu. Kiufupi sana, mwandamizi atokee upande wa wanachama. So hapo unakuwa umeshagundua mwandamizi huyu ambaye ndiye anaifaisha Simba anatokea upande wa bodi ya wakurugenzi, sio upande wa wanachama. Je, kati ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi na mtendaji mkuu wa Simba ambaye ni CEO, nani mwenye mamlaka zaidi? Hapa ndo tunarudi nyuma na kwenda mbele. Barbara amekuja kujiuzuru alipoanza kufanya kazi na Salim Try Again, lakini sio kipindi anafanya kazi na Mo. Na kipindi anafanya kazi na Mo tuliyaona mabadiliko makubwa na mafanikio ndani ya Simba. Baada ya hapo Mo kujiengua katika kitengo cha uwenyekiti wa club kupitia upande wa bodi ya wakurugenzi, hapa Simba ndipo ilianza kuyumba. Kwa hiyo matatizo ya Simba hayatokani na mwenyekiti wa wanachama, ila ni ndani ya bodi ya wakurugenzi. Hapa kuna CEO na hapa kuna mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Na mwenyewe Salim Try Again ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ni kama amegoma kuachia ngazi, huku Mo ambaye ndiye mfadhili mkubwa mwenye nguvu upande wa bodi ya wakurugenzi, yeye akitaka watendaji wa upande wa bodi ya wakurugenzi wajiudhuru, lakini unaona kinachoendelea. So hii ndio migogoro inayoendelea ndani ya Simba. Kwa hiyo wanaomhusisha Mangungu kuifelisha Yanga Kwamba wanaomhusisha Mangungu kuiferisha Simba akishirikiana na viongozi wa Simba, hii kidogo inaleta ukakasi, na wakati ishajulikana kinachoiletea Simba shida ni kitu ambacho kinatokana na upande wa bodi ya kurugenzi, na hapo kuna wakina Sam Try Again ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi pamoja na viongozi wengine wajumbe wanaopatikana upande wa bodi ya wakurugenzi. Haya ndio yanayojiri ndani ya Simba. Unahisi kuondoka kwa Mangungu akiamua kujiudhuru na kuondoka kwa Sam Try Again, hii inaweza ikawa ni chanzo cha matatizo kuisha ndani na migogoro ndani ya Simba na Simba ikawa imara kama mwanzo. Je, unadhani Mohamed Dewji ni kweli anatoa pesa? Na kama anatoa pesa, je, ni kweli baadhi ya watendaji ndani ya Simba pesa za zinazotolewa za usajili wanaenda kununua wachezaji ambao wako chini ya viwango kwa gharama kubwa, au kuna upigaji wa pesa unaendelea na ndio maana Simba wamekuwa wakinunua wachezaji wa kawaida kwa gharama kubwa? Wewe unahisi ni nini kifanyike ndani ya Simba, Simba irudi imara kama mwanzo? Ni sehemu yako ya kujidai kwenye upande wa comment, comment section. See you next time. Bye.